Mambo vipi mtazamaji wa Toka Zamani TV? Mimi naitwa Newton Maestro. Mzunguko wa nane sasa, Majimaji maarufu kwa jina la Wanalizombe wameshindwa kupata ushindi wowote, na ile walikuwa wakiwakaribisha Mwadui FC katika dimba la Majimaji, mchezo ambao ulikamilika kwa sare ya goli 1-1. Kipindi cha kwanza Majimaji walianza kwa nguvu akifanya mashambulizi ya mara kwa mara ambayo yakazaa matunda dakika 30 baada ya cross ya Marcelo Kaheza kutoka katika kichwa cha Dani Mlwanda na kuandikia Majimaji goli la kwanza, goli lilodumu mpaka dakika 45 zikakamilika. Kipindi cha pili Mwadui akabadilisha mwelekeo na kuliandama goli la Majimaji, na dakika 88 Nyanda Babi akapiga shuti ambalo likashindwa kuzuiwa na mlinda mlango wa Majimaji na kuipatia goli la kusawazisha. Mpaka kipenga cha mwisho cha mwamuzi Andrew Shamba, Majimaji wanalizombe moja Mwadui moja, huku mashabiki wakibaki hawaamini kilichotokea wakiwa katika makundi makundi wakijadili hasa mabadiliko ya kumtoa Paul Maona na kuingia Kennedy Kipepe.
Kila siku tunajipanga. Nani? Na mechi tatu hapa nyumbani tunazo. Anakuja stendi sasa. Anakuja mbao.
Sabu ambayo kikubwa imetugharimu ni sabu ya Paul Maona. Mwalimu nadhani kuna mistake ambayo amezifanya, lakini kama ni kimpira tumecheza vizuri.
Watu wanasema kocha aondoke, ni kweli?
Unajua kwenye swala la mpira kila mmoja ana mtazamo wake.
Ndio.
Hii ni hulka tu ya kimchezo, lakini nafikiri mwalimu alipanga kikosi kizuri, lakini mistake ndogo ndogo kwenye mpira zijitokeze ndio kilichopelekea tupate matokeo ya sare.
Kulikuwa na mapungufu sehemu fulani fulani. Kipindi cha kwanza tuliweza kucheza vizuri, lakini kipindi cha pili kutokana na mwalimu jinsi alivyobadilisha, inaonekana kama tumecheza hivyo.
Tatizo ni nini katika timu?
Tatizo mimi nimeona tatizo ni mwalimu.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna mapungufu ambayo yapo katika mwalimu, kwa sababu unamtoa mchezaji, unamuingiza mchezaji ambao hana uwezo, unategemea nini katika timu?
Na haya ni maoni ya kocha wa timu wa Majimaji.
Mchezo ulikuwa mzuri, unajua mechi zote sasa hivi zinakuwa ngumu, haina kusema unacheza nyumbani au unacheza ugenini. Lakini tulijitahidi kudominate game, sema dakika 20 za mwisho kidogo tulikuja chini.
Unafikiri ni maeneo gani yalikuwa na shida mpaka Mwadui wameweza kurudi na tayari ushatangulia?
Unajua sabu ni gambling. Kwa hiyo unaweza kufanya sabu ukafanikiwa au ukafeli. Lakini kikubwa mara kwa mara ni mtazamo unaweza kuwa sio ambao umeona kwamba hivi nikifanya nitafanikiwa, muda mwingine unafanya unashindwa kufanikiwa. Kwa hiyo sabu ilitugharimu.
Michezo 8 sasa hivi bado hujapata ushindi wowote zaidi ya sare. Tatizo liko wapi na unajipangaje kuondoka huko?
Matatizo mengi lakini huwezi kuyaweka wazi kwa sababu bado tunaendelea kucheza mechi, kwa hiyo wapinzani wanaweza kutumia hiyo nafasi ya kuona kwamba udhaifu wetu uko wapi, lakini kikubwa tunajitahidi kurekebisha vile ambavyo tunaweza, kwa sababu kama unajua timu yetu sisi tulichelewa kwenye pre-season. Kwa hiyo kwenye ligi ndio tunafanya kila kitu muhimu.
Usisahau kusubscribe, kushare na kulike YouTube channel Toka Zamani TV. Mimi naitwa Newton Maestro.